Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Nguvu ya ajabu,
Kweli imo nguvu, nguvu, nami.
nguvu ya ajabu, damuni mwa Yesu.
Haleluya, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Kweli imo nguvu, nguvu,
Nguvu ya ajabu, damuni mwa Yesu.
nami. Haleluya, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Kweli imo njia, njia ndani.
Njia, njia ya ajabu, damuni mwa Yesu.
Oh, imo njia, njia, njia ya ajabu. Salama daima. Kweli imo uzima, uzima, uzima ndani.
Uzima wa ajabu, damuni mwa Yesu.
Haleluya, umo uzima, uzima, uzima ajabu. Salama. Oh, kweli wataka.
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
Oh, wataka kushinda
Kushinda yule mwovu.
Yesu. Oh, kweli wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu.
damu ya Yesu inaosha dhambi, imani isiyochakaa kushinda
Wataka kushinda yule mwovu.
kweli tegemea,
Damu ya Yesu huondoa makosa.
tegemea
Damu ya Yesu,
yeye ndiye. Oh, kweli tegemea
tegemea damu ya Yesu
kuondoa. Haleluya. Mea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi. Oh, kweli tegemea
damu ya Yesu
kuondoa. Haleluya, tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye na kweli damu ya Yesu, oh, damu, haleluya, damu ya Yesu safisha kabisa. Oh, kweli damu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa. Na kweli damu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha na kweli damu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa.
ya Yesu,
Funge macho.
Close our eyes.
Damu ya Yesu inatakasa, haitakasi mahali penye uchungu, mahali pamekata tamaa, mahali pamejaa ugomvi, mahali pamekata tamaa, mahali pamerudi dhambini.
The blood of Jesus cleanses. It doesn't cleanse at a place there is bitterness, at a place that there is despair, a place where there is conflict, a place where there is despair, a place that is fighting the preacher.
Yesu hafanyi kazi mahali kama hapo.
Jesus does not work at such a place.
Alionekana kwa Zakaria, ijapo amechelewa mtoto, lakini wanatenda haki na maagizo, hawakukata tamaa, hawakuacha kazi ya Mungu, maana wamechelewa mema.
He was seen in Zacchaeus. They had not gotten a child. But because they were doing what is right and the ordinances, and they were never despairing, doing the work of God, because they are delayed in getting good things.
Yesu anaonekana kwa mtu kama huyu.
Jesus is seen to such a person.
Je, wewe ni mtu wa kukata tamaa?
So are you a person of despair?
Imani yako imechakaa, umeacha kutenda haki, umerudi kwa mpango ya kando, maana uzazi haujaja,
Is your faith waxing old? Are you stopped doing what is righteous? Have you despaired because birth has not come?
unachelewa baraka zako.
You are delaying your blessing.
Rudi kwa njia.
Come back to the way.
Yesu haingii kwa boma yako mahali mtu amekata tamaa, amerudi dhambini, hatendi haki, haki kupenda mkeo, haki kutii mumeo, haki kutolea Mungu, hata kama kuna kuchakaa, Yesu atakutokelezea.
Jesus does not come into your city at a place where there is despair. Where there is despair, he does not do what is righteous, or maybe loving your wife, or maybe obeying your husband, or maybe giving to God. Even if there is any waxing old, Jesus will appear to you.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Unaona ndugu hao walio hapa, walio nje, tuliona ishara nyingi kwako, Mungu wa missionari, tukapona magonjwa sugu, lakini tazama, walifika mahali wakadhani ni ishara kwenda, ni ishara kwenda, kumbe kuna kutoweza huja maishani mwa Mkristo aliyetubulana. Kuna kutoweza huja, kutoweza kuliko kuja Walikutenda dhambi wakanung'unika, mbona nipatwe na haya? Mungu wa mwanzilishi yuko wapi? Manung'uniko hayo yamefunga baraka, yamefunga uzima maishani mwao. Wakarudi wakawa na uchungu hata na wahubiri na viongozi wa kanisa. Ndio maana leo wana magonjwa, wanaomba wanashindwa yatoka wapi? Maana walifika mahali wakanena yasiyofaa kwa viongozi. Ndio maana leo wamesakama, wewe huingii kwa maisha yao kutenda kazi. Samehe watu wako wanapokujia mchana wa leo, walio hapa, walio nje, kila yasiyo na maana walionena kwa watu wa Mungu. Walipoona dhiki zimewalemea, wakosa imani na kunena yasiyofaa yasiyo na maana kwa vinywa vyao. Bwana, samehe walio hapa, walio nje, maana uko nje ya boma zao, huwezi kuingia mpaka warudi kwa wana wa amani. Maana wao ulisema ingieni kila boma, mkikuta mwana wa amani, amani yenu itawakalia. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Hebu ndugu mpendwa, je, ni wewe ulifika mahali ukaingia uchungu na mhubiri hata ukanena yasiyofaa juu yake?
My beloved brethren, you came to a point and became bitter against the preacher, and you spoke ill against him.
Ndio maana Yesu leo haji mpaka urudi kwa mwana wa amani.
That's why Jesus never coming until when you come back and become a child of King.
Utengeneze neno hilo,
Go and amend that thing.
utaona Yesu anakujilia.
You are going to see Jesus appearing to you.
Je, ni wewe umechakaa katika imani?
So are you waxing old in faith?
Umeacha kutenda haki nyumbani mwako?
Have you stopped doing what is righteous in your house?
Umerudi kudharau mumeo?
Or maybe loving your husband?
Maana hamna mema.
Because there are no good things.
Hawezi kuja mahali pana ugomvi, mahali pana chuki, mahali kuna kudharauliana, mahali pamekata tamaa.
He cannot appear at a place there is conflict, a place there is hatred, or maybe there is despise, at a place there is despair.
Mwambie Bwana, nimefahamu mchana wa leo, niumbie imani isiyochakaa na moyo utendao haki, hata kama kuna changamoto maishani.
Tell the Lord, I've known this day, created me faith that does not wax old, and continue doing what is righteous, even if there are challenges in my life.
Unijalie kuwa yule adumuye kuamini na kutenda haki na kutii maagizo, haijalishi kuna hali ngumu.
A person who continues believing and doing righteousness and obeying your commandment, not mattering where there are difficulties.
Unipe moyo huo uaminio usiochoka na kutenda haki.
Give me that heart that believes, which does not get tired, and doing righteousness.
Hebu tumuombeni Mungu hapa, uliye hapa, uliye nje, muombe Bwana Yesu.
Let us all pray to God. Those who are here and those who are watching over the live stream,
Umezuia Yesu kuja kwa nyumba yako, tumuombe Bwana Yesu.
let us all pray to God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Umeona watu wako hawa Bwana, wanangoja wewe uingie kwa boma zao, lakini mioyo yao si safi, inakukata tamaa. Samehe kila anayekujia mchana wa leo Baba, ukaponye miili yao, uzima ambao wamechelewa ukawaregeshee Baba. Baraka zinawangoja, amani inawangoja maishani mwao. Kila yasiyo na maana walioyanena juu ya viongozi wa kanisa huko nyuma, wasijue hivyo wamejifunga maneno yasiyo na maana. Samehe Bwana Yesu maneno ya dharau, ya kufedhehesha, ambayo si yake wayanene mbele za kiongozi, maneno ya chuki, ya dharau. Samehe Bwana Yesu kila akuombaye msamaha, samehe Bwana Yesu. Ndio maana leo kuna fedheha maishani mwao zisizoondoka, fedheha, maisha yasiyo ya amani. Waajalie imani isiyochoka na kutenda haki maishani mwao Baba. Kama Zakaria na Elizabeth hawakuchoka, kama Martha na Mariamu hawakuchoka na Bwana Yesu, imani yao haikuchakaa na wewe Bwana Yesu, wakadumu kuwa wana wa amani, wakarudi kuwa wana wa amani, ukaonekana maishani mwao. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa pendo kubwa Baba. Samehe watu wako walio hapa, walio nje, kila yasiyo na maana walioyatamka, unawangoja kutubu, maana huwezi kuingia katika mwili wa mtu kama huyo hata utie uzima. Samehe kila imani iliyochakaa, ponya mioyo yao iliyochakaa katika imani, uwajalie imani isiyochakaa, imani isiyokata tamaa, mioyo iaminiyo isiyochakaa na kutenda haki. Haijalishi ni changamoto gani zimewajia, hivyo ndivyo watamshinda shetani na kuingia katika uzima. Sante Baba Mungu wa mwanzilishi, Ukatimize amani na uzima maishani mwao Baba. Uliwaitia baraka na amani na kufanikiwa katika biashara zao na uzima kamili maishani mwao. Lakini huingii mahali penye ugomvi, penye chuki, penye manunguniko. Hiyo si haki. Sante Bwana kumjalia kila mmoja imani isiyochakaa, imani idumuyo na moyo utendao haki. Nashukuru Bwana kutenda, kutimiza. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kusamehe, kuponya, kuimarisha mioyo ya watu wako, kukuamini wewe na uwezo wa kutenda mapenzi yako, wakubwa kwa wadogo, walio hapa, walio nje. Hivyo tumefunga macho, weka mikono pamoja.
That we have closed our eyes, put your hands together.
Haja ya moyo wako wewe uliye hapa, uliye nje, ambaye umetambua wa Yesu haingii, yuko langoni huko anakungoja aone amani yako.
The desire of your heart, those who are here and those who are in, that you have recognized you are stopping Jesus from entering to see your faith.
Yuko langoni na ndoa yako mpaka aone una amani,
He's at the gate until he sees your peace.
na biashara yako yuko langoni, hajaingia huko.
And with your business, and he's at the gate, they're not entering.
Maana umejaa manunguniko, fedheha, kukata tamaa, wanena mengi yasiyo na maana.
Because you're a man of despair and murmuring and despairing. You're speaking so many evil things.
Kutoa kuna kazi gani?
What is the meaning of giving?
Umeacha haki.
You have stopped righteousness.
Baba Mungu wa mwanzilishi, umerudia watu wako Bwana uliowaita ujitukuze maishani mwao. Umeona Bwana imani zao zimechakaa kwa changamoto zilizoingia maishani mwao, wakafika mahali wamenena mengi yasiyo na maana juu yako Mungu na manabii wako. Nashukuru kusamehe, kuponya, watimizie Bwana Mungu wa mwanzilishi haja za mioyo yao, walio hapa, walio nje, haja za mioyo yao sizijui mimi, unazijua wewe Baba. Ni uzima maishani mwao, ni makazini mwao, ni biasharani mwao, wanaotaka mitaji, ni uzima wa milini mwao. Wewe unajua Bwana, timiza haja za mioyo yao, watoke hapa Bwana wana amani, ukawatimizie Bwana kila haja ya moyo sawa sawa na hitaji la kila mmoja kwa imani yako. Ndugu dada uliye hapa, mkubwa na mdogo, na wewe uliye nje, kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Madamu umefungua moyo wako na umetubia manunguniko yako yaliyomzuia Bwana Yesu na kukata tamaa kwako, kwa imani yako ni uzima wa mwili wako, ni kazi za mikono yako, ni biashara zako, ni kampuni zako zimezorota. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Pokea, pokea biashara unayotaka, kampuni unayotaka, uzima unayotaka, haja ya moyo unayotaka. Kwa imani yako pokea. Yesu ni Bwana, amengoja umfungulie mlango, maana yeye anasema nabisha mimi, kila ninapofungulia mlango naingia. Ulikuwa umemfungia mwenyewe. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako, uliye hapa, uliye nje, popote pale duniani, ile haja ya moyo ni mifupa, ni tumbo, ni alsazi, haijalishi ulitabiriwa na wataalamu ni ugonjwa gani, hakuna gumu lisilowezekana. Lazaro alikuwa amekufa na ameoza, na mifupa na damu zikatembea ndani ya mwili uliooza. Kuoza kwako si kitu. Tumbo lako limeoza, tumbo lililooza halizai. Kwa imani yako pokea. Sante Mungu wa baba missionary kusamehe watu wako na kuwatimizia haja za mioyo yao. Nashukuru kutenda. Tumwambie Bwana asante.
Okay, let us say the Lord, thank you.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutupenda Bwana, kwa kuturudia Bwana, kuponya mioyo iliyochakaa na iliyozimia kutenda haki. Wamefungua milango, asante Baba, kuwatimizia haja zao walio hapa, walio nje, matumbo yaliyofungwa kuyafungua yapate watoto, ni alsa, ni sukari, ni kansa. Bwana asante kuponya. Ni stroko, Bwana asante kuponya. Damu zimetembea kwa mishipa ambayo imekauka na kutia uzima milini mwao.
Nashukuru Bwana kutenda, kutimiza, Mungu wa mwanzilishi.